Songa mbele ni kwamba je, ngome ya kisiasa ya Raila Odinga imeanza kumwegemea Kalonzo Musyoka? Hilo ndilo swali lililopo kwenye akili za wengi baada ya Kalonzo kufanya ziara ya siku mbili katika eneo la Nyanza. Viongozi walimmiminia sifa kiongozi huyo wa chama cha Wiper kwa kumuunga mkono kikamilifu kiongozi wa chama cha ODM kwa chaguzi tatu kuu zilizopita, na wakasema kwamba hawatamwacha nyuma kwenye uchaguzi mkuu ujao. Achola Simon na taarifa zaidi.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekuwa katika ngome ya kisiasa ya Raila Odinga ambapo alihudhuria mazishi huko Homa Bay na kisha ibada ya kanisa katika kaunti ya Kisumu. Ziara hiyo ya siku mbili katika eneo la Nyanza imezua mjadala kuhusu mabadiliko ya siasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
You must realize that the community that we have is our strength. The unity that we have is our strength. If we start now dividing ourselves into small, small pieces, we shall never get what we want.
Lazima tuendelee kushikana, tukae tumeungana kama mlengo wa Azimio, ndiposa tuweze kukosoa serikali tukiwa tuko united.
Je, uungwaji mkono usioyumba wa Kalonzo Musyoka kwa azma ya urais ya Raila Odinga ndio inaovutia wakazi wa ngome ya kisiasa ya kiongozi huyo wa ODM?
But I can assure you, Honorable Kalonzo, that your stand with Raila will not go without a reward to you. God is great, and I can tell you, God is with us.
Viongozi hao walitoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza kutimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni.
Your Excellency Kalonzo and Raila Amolo Odinga, we shall stand with you so that we rescue this country.
Are showing that we are going to have more suffering where you have a government which does not believe in subsidizing the poor.
Hata hivyo, Kalonzo hakuzungumzia suala hilo na badala yake alizungumzia suala la Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC.
Nobody should dare touch the four commissioners who are continuing commissioners, because they showed in their own way their sense of professionalism and they were not afraid.
Wafula Chebukati, Boya Molu na Abdi Guliye wanatarajiwa kukamilisha mihula yao ya kuhudumu kwenye tume hiyo tarehe 17 mwezi Januari mwaka ujao. Achola Simon, Darubini Wikendi, kaunti ya Kisumu.